Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi baada ya serikali ya William Samoei Ruto kusimamia ubomoaji wa majumba ya biashara, majumba ya biashara ambayo inasemekana ya kwamba yanamilikiwa na gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Usiku wa kuamkia leo, watazamaji wangu, kuna matukio ambayo yametokea kule karibu na uwanja wa Nyayo. Biashara ambayo inakadiriwa kuwa ya mamilioni ya pesa iliporomoshwa, magari yakaharibiwa, na habari ambazo tunazipata ni kwamba waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alikuwa amesimamia huo ubomoaji wa hilo jumba la biashara kule jijini Nairobi. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana vile hali ilivyo sasa hivi baada ya Kimani Wamatangi kufika kwenye hilo eneo la tukio, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tukilia na hii serikali ya Ruto munalia tu na watoto wenu.
Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua ni kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa, kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo, kukosa kuwa na hizo nguvu ingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari ingine. Lakini sio neno, sio neno, kwa mkono wa Mungu ziko nyingi, zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana. Na niseme kwa ufupi hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3 Mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa tatu nitakuwa kwa hiyo siasa. Na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja wawacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kushawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie, na wakuje ndio wanibomolee, na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha. Nasema washindwe kabisa, na Mungu wako na sisi. Ama namna gani jameni? So tumekamilisha. I want to say, gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see. This is an act of cowardice. Kwa vile mimi I am non-political.
Waambie mchana kabisa, ile kitu wanataka ni kuleta yule mtu atatenda zile vitu wanataka zitendwe. Wamatangi alikataa. Yes, walikuja hapa kuitisha yeye, mimi nataka contract, mimi nataka nini, na contract yao wanatakanga akiitisha contract ile, mimi najenga shule na shilingi milioni 4 kumaliza shule mzima, wanataka kulipwa 15 million. Ndio mtu akilipwa ako na mfuko na ya kukula huko. Nikamwambia hapana, yangu ni hesabu straight namna hii ama namna gani jameni? Yes. Mtu anasema yeye hapo kwetu kuna kaplot kana kuanga hapo ya raia, na hiyo kaplot kamekaa miaka 10 hakajulikani, wewe kuja uniandikie makaratasi. Nikamwambia wewe goja pale lingine, ukitaka enda nunua yako. Ama namna gani jameni? Sasa hiyo ni ile shida unaona mimi niko naye na hii watu. Na waendelee namna hiyo. Hiyo uongo watakuwa wanatoa mpya leo inagonga ukuta. Wanaleta ingine mpya, tutafika uchaguzi wakiwa bado wanajidanganya. Ama namna gani? Yes. So kwa hivyo mimi nitawaambia tu, mkisikia sipigi kelele mjue mimi ile nataka hiyo watu ni kufundisha hao adabu. Na adabu ni ya kufanyia watu ukweli na haki ya ile kitu uliahidi. Ama namna gani jameni?
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni ubomoaji ambao ulianza usiku wa manane. Hatujui ni nini ambacho kilishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kuanza kutumia nguvu zaidi kwa kubomoa lile jumba ambalo bado lilikuwa na magari ambayo yalikuwa yameegeshwa kule nje. Na kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa Kimani Wamatangi ni kwamba ni tofauti za kisiasa zilizopo sasa hivi kati yake na serikali ya Kenya Kwanza ndio zimechangia uharibifu ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo, ambapo maofisa wa polisi ndio walisimamia, na hawakuwa maofisa wa polisi wachache, walisimamia ubomoaji wa ili jumba la biashara kule jijini Nairobi. Na kuna habari ambazo tunazipata zikisema ya kwamba lile jumba liko kwenye kiwanja cha Kenya Railways, na serikali sasa inataka kutumia hicho kiwanja kujenga mambo mengine tofauti ama kujenga majumba mengine tofauti. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu ubomoaji ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo. Mbona wakaamua kufanya huo ubomoaji usiku? Mbona hawakusubiri wakuje kufanya ubomoaji mchana wakati Wakenya wanaweza kuokoa magari yao? Kwa sababu kipindi kile hakuna mtu yote ambaye alikuwa karibu, na pia maofisa wa polisi inasemekana ya kwamba walifyatua risasi, kumaanisha kwamba kuna vuta ni kuvute ambazo zilishuhudiwa kabla ya huo ubomoaji haujaanza. Kimani Wamatangi alikuwa ametuma watu wake wakuje kuzuia huo ubomoaji, lakini maofisa wa polisi ambao walikuwa wengi waliwazidi nguvu, waliwadhibiti wale Wakenya ambao walikuwa wanajaribu kuokoa zile mali za Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.